Nyumbani na watu wananijua. Najua ukishakuwa brand umekuwa brand. Watu wanajua mimi kwa majina mzuri, na before nataka kuongea tu kitu hapa moja mbili tatu, kwa sababu inji inaenda vibaya. Hasa nataka kuwaambia watu wa nje, wale ambao wako nje ama ile nje za nje, ujumbe nataka iwaendee, na ninaongea hivi kwa sababu naona Rigathi Gachagua jana alikuwa na mkutano Meru, akasema ya kwamba yeye Rigathi Gachagua
Nyeri Central Province.
ambayo yeye anasema ako na kitabu ya shareholders wale ambao walipiga kura, bado anasisitiza ya kwamba Kenya ni kampuni. Hiyo ndio anajaribu kumaanisha, kwa sababu alisema ya kwamba yeye ndiye ako na kitabu ya shareholders na sisi hatuna hiyo kitabu, kumaanisha ya kwamba yeye anaamini ya kwamba yeye na William Ruto wanaruli Kenya ni kama kampuni. Na mimi nataka niambie Ruto, kama wewe unatuma Rigathi Gachagua kuongea hiyo maneno, unafanya kitu ingine mbaya sana, kwa sababu Wakenya wawezi kuwa wanahangaika, uchumi imekuwa ngumu, kila kitu imepanda, alafu nyinyi mnakuja kutokea juu ya magari, badala muongelee about uchumi, mseme yenyewe maisha imepanda na tunajitahidi kuweza tuone venye maisha itashuka chini. Nyinyi mkitokea juu ya gari mnasema ya kwamba wewe ndio uko na kitabu ya shareholders. Hatujakataa hiyo kitabu uko nayo, kulingana venye unakaa na matendo yako na venye ulikuwa dio kitambo, zile vitu ulifanya Molo, mauaji ilipatikana, hatujakataa. Na mimi nataka niambie Rigathi Gachagua ya kwamba hii Kenya ni kubwa kuliko wewe na bibi yako na watoto wako. Kenya inaanzia kule kwa mpaka ya Uganda, inaenda mpaka Tanzania, tunapakana huko Somalia, Ethiopia, sawa sawa. Na wewe uko tu Mathira kwa constituency moja tu pale. So usifikirie hii Kenya ni yako, ama usifikirie Kenya wale watu ambao wanakaa Kenya ni wale watu ambao ama unachukua watu sisi wa Kenya kuwa bibi yako Dorcas, ati unaingia tu kwa nyumba unaamrisha nataka kukula nyama na nakupikia nyama. My friend, Kenya tuko na wasomi kitu ya kwanza, na hata kama wajasoma wako na akili ya kuzaliwa. Kwa hivyo huwezi kuja kutuambianga wakati ati wewe ndio uko na kitabu ya shareholders. Badala uongeleshe wa Kenya wafurahie, waseme leo tumeongeleshwa, at least huyu jamaa amejifunza kuwa deputy president. Wacha kuongea kama mguru wako kwa mkutano ana address watu wa kijiji. Jua ya kwamba wewe ni national figure, wewe ni kiongozi ambao ni deputy president, unajiita hivyo. Na hii maneno yako ninafanyanga saa zingine nikikasirika na kurushia matusi, ati mzee wa kitandawili. Mimi nataka niambie Wakenya, Rigathi Gachagua sijui akili yake iko namna gani, sijaelewa akili ya Rigathi Gachagua, lakini mimi nataka niambie Wakenya, na hii kitu hata niliongea Busia, leo hii wakitangaza sukari ni 2,000 kilo moja, Raila Odinga yule mnaona yule wanaita kitandawili ako na uwezo ya kununua magunia 100 na aweke kwa nyumba yake na hawezi lia. Lakini wewe maskini wa chini uko na uwezo? Leo hii Eldoret pale Sugoi ni watu wangapi wale ambao wanaweza afford 440 kununua sukari? Ni watu wangapi? So Rigathi Gachagua ukiongea Jaribu kuleta Wakenya pamoja. Hivyo ukiongea ni kumaanisha ya kwamba tufanye maandamano mpaka miaka 5 ishe. Na sisi hatuluzi kitu yoyote. Tunaluzi tu pengine mkipiga watoto wetu marisasi, mkituhangaisha, mkifanya nini, hiyo ndio kitu tunaluzi. Hata mimi najua siku moja wale watu wamekufa Shakahola hawajakuwa kwa siasa, lakini wamekufa. Nataka niambie DCI, mumeshika Omosh, mumeweka ndani. Kwa nini mnashika mtu kijana yule hata hana kisu kwa nyumba yake, pengine ya kukata mboga mzuri, mnakata video ile kidogo part? Kwa nini DCI mko na tabia ingine ya kukata kapati ka video kadogo ndio mnaonyesha mtu? Mbona msileti hiyo video venye mtu alianza kuongea na aliongea nini ndio akaweka hiyo kitu? Mnakata pati kidogo ndio sasa mnaanza kusema ati ya kwamba umeongea vibaya. Sasa zile wakina Murkomen wanaongea vibaya, wakina Ndindi Nyoro wanaongea vibaya. Watu tumeona watu wengi kutoka upande ya UDA wanaongea vibaya, wanasema ya kwamba wanataka kumalizana na Raila wamuue. Mbona hao watu hamuwashikangi? Jana mlikuwa na bahati, mlishika Oparanya na mkamwachilia, mkumshika, mlianza kumfanyia ati sijui amekuwa na gari ya kaunti sijui nini. Hiyo ni upumbavu, hiyo ni ujinga mnajaribu kufanya. Kushika Oparanya, kushika Wajackoyah, kushika Eugene, kushika Raila hakutazuia maandamano hii Kenya. Na kushika Raila ni kumaanisha kwamba maandamano tufanye wiki mzima. Hiyo ndio nawaashua na mimi nawaambia kwa sababu mimi ninajua ile kitu naongea. Nilisikia jana, wacha hata nisiongee hiyo juu hiyo imenipea mileage. Nataka niwaambie ya kwamba Kenya sisi kama vijana hakuna mtu anatulipa pesa tutetee Wakenya. Ni Wakenya wenyewe wanatusukuma, kwa sababu si Wakenya wote wataongea. Ni Wakenya wamekaa maisha mbaya, ni wamesema enough is enough. Raila Odinga, unajua nyinyi mna Wakenya wanafikiria Raila Odinga anajitakia. Raila Odinga ameangalia Kenya venye iko saa hii na anajaribu kutetea Wakenya, lakini kuna Wakenya wengine hawaoni. Sasa Riggy G anasema kwamba yeye ndiye ako na shareholders na watu wanapiga makofi wa Meru. Yaani, na mkumbuke ya kwamba nyinyi wa Meru, Kinoti ako Meru. Juzi tu hata ijapita mwezi jaisha, Kinoti ameatakiwa kwa bunge na hii serikali ya Riggy G. Hii kampuni. Munya ni Mumeru, sasa yeye ameatakiwa kwa sababu ameshajua Wameru ni watu wamekula mguka, wamechanganyikiwa. But mimi nataka niombe viongozi wa Western, George Wajackoyah, Wycliffe Oparanya na Eugene Wamalwa, lazima mkae mkijua mnapeleka wapi Waluhya. Lazima muweke seti yenyu pamoja, kwa sababu mtu kama Mudavadi kichwa imeruka na miguu ya kuku, Wetangula kichwa imeruka. Mimi nataka niwaambie Waluhya, hatukuwa na haja na mambo ya spika, kwa sababu Marende ndiye amekuwa mtu wa kwanza kuwa speaker in Western Region na amefanya kazi mzuri. Kwa hivyo hii ujinga ya speaker sisi hatuna nayo haja. Nani amekuambia Waluhya wako na haja na speaker? Who told you? Hakuna mtu ambaye ako na haja na mambo ya speaker, na speaker isaidii Mluhya. Hiyo ndio kitu mimi najua.